Kwa mimi nadhani zilizoenda kule ni mchekechea. Kwa hiyo kwa mchekechea uliopo hata Costa akapata namba kule.
Kwa ndio maana labda wanawavimbia kwa Lameck Lawi.
Wanavimbia, lakini mi nadhani ni uzembe tu wa uongozi kwenye usajili. Tusiwalaumu sana kwa sababu wametuletea ma MVP. Wataleta ma MVP wengine watakuwa bora kuliko Lameck Lawi.
Niliona post yako unasema kwamba Faisal akija Simba gari lako lichome moto. Faisal hawezi kuja Simba na uhakika?
Fei hawezi kusajiliwa Simba kwa sababu ya userious wa timu walionao, userious wa uongozi walionao. Hawezi kwenda kuacha kwenda klabu bingwa aje shirikisho. Hawezi kuacha kukaa sehemu yenye hela aje kwenye sehemu zenye majungu. Yaani waache hela uende majungu, haiwezekani. Kwa Faisal kuja Simba labda Azam wawe hawamtaki. Alafu kuna mtu amenipenyezea za ndani kwamba Faisal akisajiliwa Tanzania mkataba wake una kipengele cha mshahara kuanzia milioni 57. Yaani wewe timu ya Tanzania ukitaka kumtoa Faisal Azam, uhakikishe unamlipa mshahara kuanzia milioni 57 kwenda juu. Ikishuka milioni 57 isizidi milioni 100. Isishuke milioni 57 isizidi milioni 100. Na kwenye huo usajili wazawa wake wanapata B 1.8.
Ambao ni nani?
Wazawa wake mimi siwajui, nimeambiwa mzawa wake.
Mzawa wake labda Yanga au JKU.
Inawezekana JKU au Yanga, lakini aliyenipa za ndani anambia mzawa wake aliyemtengeneza anapata B 1.8 kwenye mkataba.
Bana.
Yaani hiyo ni ya yule. Alafu unakuja ya Faisal na mshahara wake. Kwa hiyo utajua utamsaini kwa shilingi ngapi, utamlipa shilingi ngapi, lakini mshahara usipungue milioni 57 na wale wazawa wake wapate B 1.8.
Sema uzuri hela Simba ipo.
Kwa nani?
Kwenye akaunti za Simba.
Za Mo. Ile hela ni ya Mo. Kwa sababu ingekuwa akaunti ya Simba, saizi Mangungu angekuwa ashatoka akasema nimemsajili huyu na yule.
Ameanza kuwagombanisha Faisal msemaji na Farahani, nyewe wote Simba damu, mnaanza kushikana mashati mapema.
Wale wanapigania nafasi. Unajua kila mmoja pale ajifanya Simba ni yake. Farahani anasema Simba ni yangu, mimi ni Simba na waki wa kuzungumza chochote na msinifanye chochote. Ahmed Ally anasema mimi ni msemaji, lakini mimi naamini Farahani ni Simba kuliko Ahmed Ally. Kwa sababu Farahani sio mwajiliwa wa Simba. Farahani yule ni Simba original, yule ni mshabiki na ni mwanachama. Yule msemaji ni mfanyakazi pale. Yaani sasa wewe utoke hapo uende ukafanye labda one level. Huwezi kusema one level ni yangu, wewe ni mfanyakazi pale, unaweza kutoka pale ukaenda, unaweza kushangaa Ahmed Ally anatoka Simba na kuwa msemaji wa Yanga. Inawezekana Ahmed Ally kuwa msemaji wa Yanga. Inawezekana, ile ni kazi. Ile sio ngumu.
Alishasema haiwezekani.
Ana kadi ya wanachama Ya mwaka gani?
ya Simba. Kwani nyinyi mna kadi?
Sasa kadi za wanachama. Ahmed Ally kwanza ameingia pale Simba hajatoa kadi za wanachama. Kwa hiyo kuna uwezekano naye kadi ya wanachama kaa hana vile vile.
Ila alishasema yeye hawezi kufanya kazi Yanga. Timu zingine zote anaweza isipokuwa Yanga.
Sasa kwa nini ukafanye kazi timu zingine wakati wewe ni Simba?
Basi ina maana sasa sio watani wa jadi.
Sio watani wa jadi. Maana yeye akichukuliwa na Azam anaenda kuwa msemaji wa Azam. Ina maana msemaji ni ajira. Msemaji sio utambulisho kwamba mimi ni msemaji, kwamba mimi ni hivi. Labda kama kadi yake labda waifeki, lakini wewe sidhani kama kadi ya wanachama wa Simba alikuwa nayo. Kama akionyesha kadi ya kuanzia miaka labda ya 2000 kurudi nyuma au 2000 na kwanza sio 2000, 2008, 2018 kurudi nyuma ni ya uongo. Yule ni mshabiki tu mpya.
Mshabiki mpya yani kiaje mpya mpya na maana ndo
kaajiriwa, yule ni mwajiriwa scope.
Sasa unaposema mpya watu wanaweza kujiuliza labda amekuja juzi Simba tu, ni Simba juzi au?
Yeye ni Simba kwani kipindi yeye Manara yuko pale msemaji, Ahmed Ally alikuwa ni Simba?
Alikuwa Simba mwandishi wa habari.
Alikuwa mwandishi wa habari wa Azam.
Sasa ndio Simba amejificha?
Hapana, huwezi kujificha. Mbona Farahani kajionyesha? Kwani yeye sio mfanyakazi wa Clouds? Mbona kajionyesha?
Hiyo na mbaya kwenye uandishi.
Sio kwenye uandishi, reality ni hiyo. Yaani mimi ni mtu fulani, huwezi kujificha. Yule ni Simba. Farahani kajionyesha mimi ni Simba na kazi yangu ni hii, ushabiki wangu ni huu. Yule alikuwa ni afisa habari sio nini wa Azam. Simba kaja kuajiriwa.
Kwa una wasiwasi naye?
Sasa wasiwasi ni Simba yeye. Kwani mimi labda leo hapa nikitoka nikaenda kupata ajira Yanga mfano, nitakuwa mimi ni Yanga? Mimi sinakuwa ni Simba, lakini wameniajiri pale. Ni kitu cha kawaida. Kwa hata yeye kwenda kule ameenda kutafuta hela. Yule ni mwajiriwa na yuko Simba analipwa mshahara. Yule hafanyi kazi za kujitolea kama sisi. Ana mshahara pale. Waseme leo Simba Mohamed Ally, wewe ni Simba lialia mshahara wako, tumlipe mshahara mtu fulani, mchezaji. Na tunaomba mshahara wako wa miezi 6 tumlipe mchezaji. Hakubali.
Sasa ina maana riziki watoto watakula nini?
Sio watoto watakula nini? Sasa kwa ukubali wewe ni mwajiriwa. Kwani sisi watoto wetu wanakula nini?
Nyinyi si mna shughuli zenu nyingine?
Kwani yeye msemaji hana shughuli zake? Pale ameenda kuajiriwa na ule mwamba ni mwajiriwa wa Simba. Sio kwamba ukiajiriwa Simba unakuwa Simba, hapana. Unaweza kuajiriwa Simba na ukawa bado ni mshabiki wa timu nyingine.
Kwa zile picha ambazo zinasambaga sambaga zinaonyesha akiwa amevaa yupo anapiga picha na kombe la Yanga Jangwani miaka hiyo.
Yale ndo mapenzi yake original. Sijawahi kumuonaga Ahmed Ally akiwa na picha labda anawasifia Simba kabla. Yaani kabla hajatangazwa pale. Au akiwa kwanzia leo niiteni Ahmed Aucho. Ahmed Aucho, Aucho mchezaji wa timu gani? Imani mshabiki wa Yanga pia.
Anamkubali tu lakini.
Ndio hivyo. Lakini leo ukimuuliza Aucho unamkubali, atakwambia namkubali Ngoma.
Alishasema anamkubali bado.
Ndio maana utasema sasa hivi ukimuoji ili uamini kwamba wewe ni mwajiriwa, atakwambia namkubali Ngoma. Mwambie Aucho Ngoma unaondoka na nani? Atakwambia naondoka na Ngoma. Kwa sababu gani? Analinda ajira yake. Ahmed Ally sio Simba, tuelewane. Yule ni mwajiriwa wa Simba. Kama ana kadi ya wanachama ya kuanzia 2018 kurudi nyuma, atuoneshe.
Bana, shukrani sana MCHOME.
Haya.